Hivi unafahamu kwamba kumshusha Diamond Platnumz ni upuuzi? Tunakupa bwana, hii hapa ni The Star TV. Don't forget to like, comment na subscribe. Nilikuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Tevas Basi na ambaye nakuletea mambo yote. Watu wengi bwana namfahamu kwamba kijana Diamond Platnumz ni miongoni mwa vijana wapambanaji sana sana kutoka nchini Tanzania, kwamba ameendelea kufanya kazi usiku na mchana, kwamba ameendelea kutoa hit songs ambazo zinaendelea basi kujulikana duniani kote, kwamba yeye pia ameifanya basi Tanzania kuweza kufahamika kutokana na aina ya muziki ambao yeye ameufanya. Lakini pia tunajua kwamba ni miongoni mwa wale vijana ambao wametoka huko chini kabisa, lakini wakafanikiwa kupata mafanikio makubwa sana kutokana na juhudi zao binafsi. Lakini kinachonishangaza sana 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 ni idadi kubwa sana ya Watanzania, hasa vijana, kuanza kumchukia kijana huyu hapa ambaye pia ni ndugu yetu, ni Mtanzania mwenzetu, bila sababu za maana au sababu za msingi ambazo zinapelekea wao kuweza kumchukia, na badala yao kuweza kujifunza kwa yale yote ambao wameweza kuyafanya na kwanza basi kuanza kumchukia na vitu kama hivyo. Mbaya zaidi wa Tanzania bana wamejikita kumfanya basi ashuke pale alipokuwa au aonekana hana chochote wala lolote. Ukipita katika mitandao ya kijamii huko mtandaoni, basi unaweza kuona watu wengi sana wameendelea kumkandia, kumsimanga, kumsema badala basi ya kuweza basi kumpongeza kutokana tu na kile upambanaji wake ambao amekuwa akiendelea kufanya na kutaka basi kumshusha. Hii hapa bwana inasikitisha sana sana sana. Vijana wa Tanzania bwana, tuache majungu na fitina. Tuchape kazi, tuombe sana, tuombe basi sana sana kwa Mungu, lakini pia umbea bwana hauna posho. Hatuwezi basi kufanikiwa kwa kuendelea kupiga majungu bila kupambana. Unapomponda basi Diamond Platnumz, unajua ubora wake kabisa ni kwamba amekuwa akiendelea kufanya kazi vizuri, amekuwa basi akiendelea kupelekea mziki wa Tanzania kuendelea kufika. Kama tunavyojua basi duniani kote basi hakuna mtu ambaye atakuwa na mazuri kila siku au hatakuwa na mabaya kila siku. Kila mtu bwana na mazuri yake. Kuna sehemu ambao watu wanapachukia, wanamchukia kutokana tu na vile vitu ambavyo ameendelea kufanya. Of course sawa, Diamond Platnumz hajatulia, amekuwa ni mkaka ambaye mara zote amekuwa akibadilisha wanawake, lakini pia yuko na watoto ambao si wa mama mmoja. Kama tunavyojua basi ameshawahi kuaga na mahusiano ya kimapenzi na Zarina Hassan, mwanadada kutoka nchini Uganda, ambako ameweza basi kufanikiwa kupata watoto wawili. Lakini pia ameshawahi kuaga na mahusiano na mwanadada kutoka nchini Kenya, Tanasha Donna, pia akaweza kubahatika kupata naye mtoto mmoja. Hivyo hivyo ameshawahi kuaga na mahusiano ya kimapenzi basi na mwanadada Hamisa Mobetto na kubarikiwa basi kupata mtoto mmoja pia wa kiume. Lakini pia ameshawahi kuaga na mahusiano na TZ Sweetheart, nikimzungumzia basi Wema Sepetu, ambaye yeye pia ndiye ameweza basi kumfanikisha basi Diamond Platnumz kufika sehemu ambako hata yeye yupo sasa hivi. Tukumbuke kwamba kipindi hicho Wema na date na Diamond Platnumz, Diamond Platnumz ndio alikuwa anaanza usta ndio ulikuwa unaanza na chipukia, lakini ambapo wakati huu hapa basi Wema Sepetu alishafahamika zaidi na zaidi. Watu wengi sana walishaanza kumjua kwamba Wema Sepetu ni mtu aina gani, anafanya vitu gani, kwamba alikuwa ni Miss Tanzania na vitu kama hivyo. So unaweza kuona basi kipindi ambacho Wema Sepetu yuko na Diamond Platnumz, yeye pia aliweza basi kupelekea Diamond Platnumz kuwa star. Lakini pia Diamond Platnumz alishawahi kusema kwamba kuna wakati bwana Wema Sepetu ndiye mtu wa kwanza ambaye aliweza basi kumfundisha yeye kutumia lugha ya Kiingereza, kwamba alikuwa anamfundisha kutokana na Diamond alikuwa ametokea huko Tandale. Kama tunavyojua watoto wengi sana wa Tandale Kienglish au Kiingereza kimekuwa ni kigumu sana kwao. So Wema Sepetu kama tunavyojua kwamba yeye ni mtoto wa Kishua, kwa Kiingereza kwake ni kama vile maji ya kunywa, kwamba alikuwa anakijua, na ndio maana basi aliweza basi kumfundisha Diamond Platnumz, na mpaka sasa hivi Diamond Platnumz anaweza kuongea kile Kiingereza chenyewe ni kutokana tuna kwamba pia kuna mkono wa Wema Sepetu ulipita pale, pia kuna akili ya Wema Sepetu ambako iliweza kupita pale. So watu wengi bwana wanaendelea kumchukia Diamond Platnumz labda kutokana na tabia yake basi ya kuweza kubadilisha wanawake, lakini basi anapofanya kazi, anapofanya basi mziki wa Bongo Flava kaendelea kukua, why sasa msiweze kumsupport? Kwa nini tu kila siku asubuhi, mchana, jioni ni Mondi kafanya hiki, Mondi ana skendo hii, Mondi anafanya kitu fulani? Kwa nini sasa na hata siku moja hizi peji za umbea zikamposti na yeye kumwambia kwamba hongera kwa kitu hiki ambacho umekifanya, hongera kwa sababu hii hapo umeifanya, hongera kwa kitu hiki, umepeperusha vizuri bendera la Tanzania, umeenda kupata tuzo huko nje ya Tanzania, umeweza kufanya vitu vizuri zaidi na zaidi. Ni kwa nini na wao pia wasiweze kufanya kitu kama hichi hapa, ili basi waweze kumpa hata moyo, kumtia moyo? Even though sawa wanaendelea kumsema, wanaendelea kumsimanga, lakini wa mwenzao Diamond Platnumz nikimzungumzia, amekuwa basi ni mtu ambaye Amekuwa basi akiendelea kufocus mbele, haangalii nyuma, haangalii chini, yeye kitu ambacho anakiangalia ni mbele, kwamba kesho yangu itakuwaje, baada yangu itakuwaje, au dakika 5 yangu itakuwaje. Yeye hataki kuangalia chini, hataki kuangalia nyuma, japo watu wanaendelea kumsema vibaya, watu wanaendelea kumsimanga, watu wanaendelea kuendelea kumkashifu, mara sijui anafanya vitu fulani, mara anafanya sijui labda anatumia pesa sana, mara anaendelea kufanya show off. Ni kitu ambacho of course yeye ana pesa, na ndio maana basi anaweza kutoa zawadi kwa mzazi wake, kama tulivyoweza kuona aliweza kumpatia mama yake zawadi ya cheni, anaweza kumpatia pia zawadi dada yake, lakini pia aliweza kufanya vitu vingi sana zaidi na zaidi kwa familia yake. Ni kutokana tu na amekuwa ni mtu ambaye amekuwa basi akiendelea kuonyesha upendo kwa familia yake, amekuwa akiendelea kuonyesha basi ni vitu gani ambavyo yuko navyo kwa familia yake, kama ambavyo imevyokuwa kwa watu wengine au kama ambavyo imekuwa kwa watu wengine nikizungumzia ambao ni mastaa, hata kama ambao si mastaa, kuweza basi kuonyesha upendo kwa familia zao, kuweza kuonyesha upendo kwa wazazi wao, kwa ndugu zao, basi ni kitu cha kawaida sana. So watu wengi basi au peji nyingi na mashabiki basi msiendelee basi kumsimanga mwenzenu au msiendelee basi kumsema vibaya mwenzenu, ni kutokana na kwamba labda ana mapungufu yake. Of course hakuna mtu ambaye amekosa mapungufu. Kila mtu ana mapungufu, hata wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi una mapungufu na mimi pia nina mapungufu yangu, lakini when it comes nafanya vitu vizuri, basi siku moja moja na nyie muweze basi kumposti mwenzenu vizuri, mkampa hongera, mkampa mkono, kutokana na kwamba amekuwa ni kijana ambaye ametoka huko chini, lakini mpaka sasa hivi amekuwa na mafanikio makubwa, na ndio maana basi ameweza pia kuwashika vijana wengine mkono. Na nikimzungumzia basi Chui Rayvanny, yeye pia alikuwa ni msanii wa chini kabisa, lakini ameweza kushikwa mkono na Diamond Platnumz, na mpaka sasa hivi ameweza kutoka ndani ya WCB na kuweza kufungua record label yake Next Level Music. Ni kutokana tu na kwamba Diamond Platnumz aliweza basi kumshika mkono. Ukimwangalia sasa hivi Harmonize ambaye mpaka sasa hivi bado yuko na tattoo ya Mondi, kwamba alishawahi kushikwa mkono ni Diamond Platnumz from chini na mpaka sasa hivi ambako yeye pia yuko na record label yake ya Konde Music Worldwide. Pia unaweza kuona pia mwanadada Zuchu, even though sawa Zuchu pia ni mtoto wa kishua kwa sababu ni mtoto wa star wa Khadija Kopa, pia ametoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine ambako watu wengi sana sasa hivi tumeweza kumfahamu Zuchu. Ukimwangalia pia Mbosso of course pia amefanya mziki wa Bongo Flava, kwamba alikuwa ni ya Moto Band na always tulikuwa tukimfahamu, lakini Mbosso ameendelea kufahamika zaidi na zaidi duniani kote kutokana tuna yuko ndani ya WCB na yuko ndani ya mpaka nikizungumza basi anamilikiwa na Diamond Platnumz. Ukimwangalia pia Lava Lava ni kwamba pia ni kijana ambaye alikuwa yuko chini mpaka sasa hivi ameweza kushikwa mkono na kuweza kufanya mziki wa Bongo Flava. So unaweza kuona basi ni jinsi gani ambavyo kijana huyu hapa anaweza kuwashika mkono vijana wenzake ambao basi wako chini na kuwapeleka sehemu moja ambao basi watu wengi wanaweza kuwafahamu na vitu kama hivyo. So bwana, kumshusha Diamond Platnumz ni ujinga kutokana na kwamba ni mtu ambaye anaendelea kufanya makubwa zaidi na zaidi. Tunaomba bwana, hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment na subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Tava Sebastian, hadi wakati mwingine, bye bye.